Ndugu watazamaji, kwenye video iliyopita tulizungumzia nini maana kifafa cha mimba, lakini pia tulizungumzia dalili za kifafa cha mimba. Ila kwa leo nitapenda kuzungumzia sababu au hatarishi za kifafa cha mimba. Hatarishi namba moja ni mimba ya kwanza. Mwanamke yote anayebeba mimba ya kwanza yuko katika hatari ya kupata kifafa cha mimba. Kwa hiyo ni muhimu kuhudhuria kliniki haraka iwezekanavyo so ili usaidike. Hatarishi namba mbili ni kuwa na kisukari wakati wa ujauzito. Ukiwa na kisukari wakati wa ujauzito ni hatarishi mojawapo ya kupata kifafa cha mimba. Lakini pia kuwa na presha kabla ujauzito, ikimaanisha kwamba ubeba mimba wakati una presha, huko pia katika hatari ya kupata kifafa cha mimba. Kuwa na mapacha au watoto zaidi ya wawili au wanne kwenye tumbo la uzazi ni hatari mojawapo ya kupata kifafa cha mimba. Lakini pia kuwa na uzito wa kupindukia ambao unaweza kusababisha body mass index yako kuwa juu zaidi ni hatari mojawapo ya kupata kifafa cha mimba. Historia ya familia yenu, kwa mfano kwa bibi au mama, shangazi, kama alishapata kifafa cha mimba ni kiashiria kwamba na wewe uko katika hatari ya kupata kifafa cha mimba. Lakini pia sababu zingine ni kubeba mimba ukiwa na umri chini ya miaka 20 au ukiwa na umri zaidi ya miaka 40 ni hatari mojawapo kupata kifafa cha mimba. Lakini pia kama ulishapata kifafa cha mimba kipindi cha nyuma, kwa mfano kwenye mimba ya kwanza au ya pili, ni hatari pia kupata kifafa mimba kwenye mimba zinazofuata. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama una swali naomba usite kuuliza kwenye comment. Tafadhali subscribe pia. Asanteni.